Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo ni mazuri na ufunga mwaka na 3G. Mambo ni mazuri na ufunga mwaka na 3G. Tunamshukuru Mungu sana, yani jambo hili kwanza la kitaifa limeenda salama. Na pia tunampa pongezi sana kwa GSM Day imefaa. Wamebana wameachia 3-0 3-0 3-0. Wamebana wameachia 3-0 3-0 3-0. Eh bwana, ni full starehe na full raha tu.
Bwana, Kiswahili chepesi, kapu la pointi 3 muhimu. Na leo Yanga anaokota pointi 3 muhimu na magoli 3 muhimu, anafikisha alama 5 kwenye kundi akiwa chini kidogo nafasi ya pili juu ya National Al Ahly. Saizi anampumulia aliye juu yake. Nataka uniambie baada ya ushindi wa leo, ndoto ya robo finali unaiona kwa timu yako ya Yanga?
Sio ndoto ya robo finali na ndoto ya kuingia finali. Siwazi tena robo finali, mimi naiwaza finali kwa sababu yoyote anayekuja huu uwanja wa Zambia huku ni machinjioni huku. Kila anayekuja lazima achinjwe hapa. Kila anayekuja lazima achinjwe hapa. Hata Ahly yeye mwenyewe tunampata kwa tunamuuliza ile sare uliipataje? Mechi ya mwisho sinaenda kumaliza naye. Huyu anakuja alionipiga tatu, nakuja namuuliza hivi zile tatu ulizipata vipi? Anakula 5 hapa. 5D. Na ukiona yeye mbovu aje wewe. Wewe ukimwona yeye mbovu njoo wewe. Tunampata Ali kwake, tunampiga kwake, tunamchapa kwake, yani tutamgaragaza vibaya, namsikitikia yeye kuja kutoa sare, namhurumia, namhurumia.
Tunamhurumia. Yaani kushinda ashinde wengine, Kolo anaumia.
Bwana, Kapyenga imeandikwa afya GSM, hapa kuna GSM.
Na huku tena GSM.
Hii Kapyenga, hii Scarface.
Naam.
Hii maana yani hii inaitwaje mzee wangu hii?
Hii hapa nakwambiaje, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Ndio maana nikavaa Max leo, nilitaka siangalie usoni. Nikavaa Max Nzengeli. Max Nzengeli.
Oya umetisa mwanangu.
Max Nzengeli. Hii simwangalie usoni. Alafu huyu hapa, huyu ndo anasababisha afya huyu. Tunakunywa maji, mwili unakuwa umenawiri, uko vizuri, tuna nguvu ya kutosha. Unakuwa na yani ukiwa na nguvu ya kutosha, unakuwa unapiga piga chenga kama Pacome Zuzu.
Ana baya Zidane kazaliwa upya.
Bwana, hii ndio inaitwaje hii?
Hii hapa inaitwa hivi. Ukiona yule mbovu njoo wewe.
Aya.
Na ndo aliwazibu Pacome Zuzu. Na kiatu chake chini ningemwona ningempatia.
Aya. Bwana, Pacome Zuzu umemzungumza goli la 3 miongoni mwa wafungaji bora mpaka sasa kwenye hatua makundi barani Afrika msimu huu ni yeye. Mwamba akaingia kwenye kikosi bora cha wiki mara mbili, inawezekana leo akaingia mara ya 3. Ikawa ni historia ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia naamini kwenye mpira wa Tanzania. Pacome Zouzoua ni mchezaji wa namna gani?
Unapomsema inabidi kwanza tusisimke wananchi. Na furaha kwanza wanasema, yani unajua huyu mtu huyu. Yes. I say.
Zidane karudi kwenye mpira. Hata ikibaki sekunde moja na Eh?
Mwanangu Ronaldo. Ronaldo.
Hapana, Messi yule.
Yule Gaucho.
Yule ni Gaucho. Ah, ni Gaucho yule. Yule Zidane.
Zidane huyo amepata huyu.
Yule Zidane.
Yule Zidane.
Yule Zidane
Mlisi wa Zidane.
Yule
Karudi. Mlisi wa Zidane.
Sema
Na nakwambiaje? Kwanza tutakuwa tunakosea wananchi. Wote tuzunguke hapa. Alafu tupige makofi mara tatu hivi. Pa pa, alafu tutasema asante Mungu, tunafunga mwaka na mechi ya klabu bingwa na magoli 3. Asante Mungu, tunaufunga mwaka mechi ya klabu bingwa na magoli 3.
Klabu bingwa na magoli matatu. Engineer Hersi pepo anaiona wazi wazi.
Na ikiwezekana dhambi zao hata za wachezaji zote tupe sisi mashabiki wa Yanga, tuko lazi.
Wewe wote tupewe sisi. Wewe
ikiwezekana mpewe dhambi zao, si ndio?
Tupe dhambi zao. Ikiwezekana tupewe, tuko lazi kuzipokea. Maana ukimwangalia yule Pacome kama kazaliwa jana.
Sasa wenzetu jana wamempasua mtu hapa na wao. Sema nyinyi mmewatenga leo, mmesema wasije bila jezi. Leo mko peke yenu leo.
Na nakwambiaje? Nakwambiaje? Ukiona Yanga alipo hapo hapa kosi kuwa na chawa. Wale chawa tu wamekuja. Alafu uone inji bwana, unajua GSM fundi? GSM fundi. Kakwambia ukitaka kuja uwanjani vaa jezi ya Yanga.
Wamesoma Cuba.
Wamevaa makolo jezi za Yanga kia Mungu.
Injinia kasoma Cuba.
Wamezivaa, wamekubali kuwa wao ni Yanga, isipokuwa tu ndani ya nchi hii huwezi ukakosa chawa.
Wale ni chawa.
Wale chawa.
Simba ni chawa.
Simba ni chawa.
Chukua kapu lako, chukua kapu lako.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lailai tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.